Hali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 19 ya simulizi yetu ya Mapenzi Yananitesa. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Angelina alikuwa na Halima jikoni, lakini walisikia mzozo. Sasa ule mzozo ukawafanya waende sebleni. Walipofika sebleni wakakuta Joshua akiwa anamkaba dada yake. Najua wengi mnatamani kujua nini kiliendelea. Niko hapa kwa ajili ya kukupa burudani hii na elimu kwa pamoja. Mimi naamini utajifunza vingi sana kupitia simulizi hii, Mapenzi Yananitesa. Ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalile. Kufika sebleni nilishtuka sana, kwani nilimkuta Joshua akiwa amemkaba dada yake. Basi Halima akagonga viganja vya mkono wake na kusema, unaona Judy, familia inataka kuuana kwa ajili yako. Sikumjibu, ila nilimsogelea Joshua na kumsihi amwache dada yake. Ni kweli Joshua alifanya hicho nilichomwambia, ila Angelina akamwambia kaka yake, unataka kuniua wewe sababu ya mwanamke? Niue sasa, niue, kwa nini unaniacha? Mama Angelina naye akatoka chumbani na kuuliza, kwani kuna nini hapa? Angelina akajibu, si huyo mwanao anataka kuniua mimi sababu ya mwanamke? Yaani anataka kuniua mimi sababu ya mpita njia? Akasema hapana, kwa kweli sasa imezidi. Angelina aliongea hayo kwa akilia. Basi Mama Angelina akamsogelea binti yake na kumweka karibu yake, huku akimbembeza na kumwangalia Joshua na kuanza kumfokea. Akamwambia, wewe Joshua una akili kweli? Watoto wenyewe nimebahatika kuwapata nyinyi tu wawili kama macho, alafu unataka kumuua dada yako kweli? Maisha gani haya? Angelina akasema, sababu ya mwanamke anataka kuniua ndugu yake, nimekuwa sina thamani kabisa. Joshua yuko radhi kunitoa uhai ili abaki na Judy. Aliendelea kulia tu. Joshua hakujibu kitu, ila alifungua mlango wa nje na kutoka. Hata mimi sikuweza kuwa hapa tena, nielekea tu chumbani. Nilikaa chumbani huku hofu ikitawala moyo wangu. Kweli nilikuwa bado sijamaliza kuandaa uji wa mtoto, ila sikuwa na amani kabisa hadi mtoto alipoanza kulia. Basi nikamchukua na kumbeba mgongoni sababu mdogo alikuwa bado amelala. Nikajipa ujasiri na kutoka tena nje. Kweli nikaelekea jikoni. Nikamkuta Halima akiwa jikoni, akaguna alivyoniona na kusema, Judy, ningekuwa ni wewe ningeomba msamaha na kuondoka kabisa hapa. Kwanza nikuulize, kwani watoto wako hawana baba? Unashindwa nini kuwapeleka kwa baba zao? Unagombanisha familia za watu, sio vizuri. Sikumjibu, ila alikuwa anakoroga uji huku machozi yakinitoka. Mengi yanatokea kwenye maisha yangu, si mipango yangu. Hata mimi huwa nashangaa tu aina ya maisha ninayopitia. Halima aliendelea kuongea, ulikuja na mtoto mmoja hapa na sasa umekuja na watoto wawili, ila hata hujishtuki kabisa. Umeona Joshua ndo bwegi lako la kufanyia dawa utakavyo. Umemroga mtoto wa watu hadi karogeka. Familia yake anaiona kama kichefuchefu. Laiti ungejua ambavyo hii familia inapendana, basi usingefanya hivyo, usingefanya huo ufedhuli. Umekuja kuleta mfarakano tu katika hii familia. Sio vizuri kabisa. Hiyo roho ya kichawi, mdogo wangu. Mimi sikujibu chochote zaidi ya kuchukua uji na kuanza kumpozea mwanangu kwa ajili ya kumnywesha. Baada ya uji kupoa, nikaubeba kwa ajili ya kwenda nao chumbani ili niweze kumnywesha mtoto, kwani huwa naogopa hata kumnywesha mbele yao. Wakati natoka jikoni, Angelina aliinuka alipokuwa amekaa na mama yake, akaninyang'anya bakuli la uji na kunimwagia usoni. Ah, sijui kwa kweli kama uji ungekuwa wa moto ningekuwa na hali gani Judy mimi. Mama Angelina alisogea kwa haraka na kumfokea binti yake. Akaambia, utamuua mtoto wa watu wewe. Ndio mambo gani ya Angelina? Unakosa huruma mwanangu eh? Hata kama humhurumii tena yeye, ila mhurumie mtoto aliyembeba mgongoni. Angelina alionekana kuchukia zaidi na kukimbilia nje. Hapa mama yake naye alielekea nje alipokimbilia Angelina. Nilielewa vizuri sana, yule mama ana haki ya kuwa upande wa binti yake. Mimi ni nani? Binti ninayekataliwa na kila sehemu, binti nisiyekuwa na maisha. Mimi nitakataka tu. Nikajifuta uji niliomwagiwa na Angelina na kurudi jikoni, nikamkuta Halima akicheka sana kusema, bado hujaona kichaa cha Angelina wewe, mbona utalia sana?
Angelina ni kichaa vichaa. Haya mlioyaanza lazima utajutia maisha yako yote. Sikujibu, ila sababu kuna uji ulibaki kidogo kwenye sufuria, nikachukua huo uji na kwenda nao chumbani. Nikamnywisha mwanangu, nikamwogesha kabisa, maana hiki chumba kilikuwa na choo cha ndani. Hii nyumba karibia vyumba vyote vilikuwa na vyoo vya ndani. Basi nikambembeleza akalala. Nikamlaza na mimi nikaenda kuoga, nikarudi. Maana sasa bado nilikuwa nina maujiuji kwenye mwili wangu. Mwanangu mdogo naye akaamka. Ikabidi nimuogeshe pia na kuanza kumnyonyesha. Bado sikuwa na amani hata kidogo. Hata kifungua kinywa leo sikupata. Mwanangu alipolala nikachukua simu na kumtumia message Joshua. Nikamwambia Joshua, samahani, naomba nirudi kule tulipokuwa tunaishi mwanzo. Nilimtumia ujumbe huo kwa sababu sikuwa na amani kabisa. Nilihisi kuna jambo baya linaweza kunitokea hapa ndani. Usiku wa leo niliitwa sebuleni ambapo kulikuwa na kikao cha familia. Hapa alikuwepo Mama Angelina, Angelina mwenyewe, mimi, Joshua pamoja na Halima. Basi Mama Angelina akasema, sijapenda kabisa kitu kilichotokea leo na sijui ugomvi wenu umeanzia wapi. Angelina nimemsikiliza ila Joshua sijakusikia. Kwani ugomvi umeanzia wapi? Basi Joshua akasema, ugomvi mimi na dada yangu umeanzia kutokana na swala la Lea. Hili swala limefanya dada anitukane, nikachukia sana. Mimi nimefukuza Lea hapa, simtaki, na kila mmoja anajua Lea alichonifanyia. Lea alijitapa wazi kazaa na mwanaume mwingine. Mimi simuhitaji Lea na mnajua kabisa. Ila Angelina amenitukana mimi sababu ya Lea. Kweli kabisa. Angelina hakuniita mimi hanithi. Mama, unaona ipo sawa hii? Eti mimi sina kizazi, ndio maana nimeshindwa kumzalisha Lea. Eh? Huyu kweli mzima huyu? Mimi nimechukia sana. Mama Angelina alitikisa kichwa na kumuuliza Angelina, wewe kweli umemuita kaka yako hanithi? Angelina akajibu kwa kupaniki. Akasema mimi nilikuwa na hasira ndio maana nikasema yote hayo. Hebu fikiria, Joshua anamchukia Lea na kumpenda Judy. Sawa, Lea kazaa mtoto mmoja na mwanaume mwingine. Ila Judy kafanya nini? Ana watoto wawili wa wanaume tofauti. Hivi napata ujasiri wapi wa kusema kakangu ni mzima? Huyu karogwa na huyo Judy, ndio maana anamtetea. Mama Angelina akasema, kwa hilo Judy hahusiki kabisa. Huo ni ugomvi wenu. Angelina, umemkosea sana ndugu yako. Unapaswa kumwomba msamaha. Hilo tu ulilomwambia halifai kabisa, na hakuna mwanaume kwenye dunia hii anayependa kuambiwa hivyo. Umemkosea sana Angelina. Tena unatakiwa kumwomba msamaha kaka yako. Angelina aliinuka tu huku akisema, siwezi kuomba msamaha mimi. Judy ndo anapaswa kuomba msamaha. Joshua akamuuliza, kwa kosa gani ambalo Judy kalitenda hapa? Acha kumuonea kiasi hicho. Alafu naombi mama. Mama yake akauliza, ombi gani? Akaambia, naomba niondoke na Judy hapa nyumbani. Nitaenda kuishi naye sehemu nyingine. Sitaki hii mifarakano tena. Judy anaonewa sana. Anaingizwa hata sehemu asizohusika. Mama Angelina akapumua kidogo na kusema, mimi ndo niliomba mje kuishi hapa. Tafadhali Joshua, endeleeni kuishi hapa kwa ajili yangu. Sina tatizo na mtu yoyote mimi. Kila kitu nimemaliza. Naomba wewe na Judy muendelee kuishi hapa tafadhali. Ilikuwa ni ngumu kwa Joshua kukataa ombi la mamake. Hata hivyo, huyu mama kwa sasa alionekana kuwa na moyo wa tofauti sana. Kwa hiyo hitimisho ilikuwa ni kuendelea kubaki hapa nyumbani kwao. Muda wa kulala, Joshua alikaa na kuongea na mimi. Judy, naomba uwe mvumilivu. Naamini huyu ndugu yangu sio moyo wake huu. Atarudi tu kama zamani. Si unamkumbuka mwanzoni alivyokuwa mwema kwako eh? Nikamwambia nakumbuka vizuri. Hata nashangaa ni kwa nini kabadilika sana. Akaniambia sawa, mzoee tu na usiwe na mashaka na uishi kwa amani tu humu ndani kama kawaida. Kama kuna jambo lolote la tofauti basi usisite kuniambia. Wewe nieleze kila kitu wala usinifiche chochote. Jambo la Joshua kuwa karibu na mimi ilikuwa linanifariji sana. Hata ninapokuwa na ugomvi basi ni swala la kunifariji sana. Joshua alilala chumbani kwangu hadi panapokucha, ndipo akajiandaa na kwenda kazini. Maisha yakaendelea.
kwa namna hiyo humu ndani. Ikaanza ratiba ya kutokukaa pamoja, ila nikaja kugundua kuwa Angelina alisafiri. Ameenda kwa mama yake mkubwa, ila mama yao nilimsikia akisema ni afadhali ili Angelina akatulize akili yake huko. Baada ya miezi miwili ya kuishi humu ndani, leo asubuhi tulikaa pamoja kupata kifungua kinywa. Yaani mimi, Joshua, mama yake, ila ghafla alipata na kichefuchefu cha hali ya juu na kukimbilia kutapika. Joshua na mama yake wote walinifuata ili kujua tatizo ni nini, ila hata mimi sikujua tatizo ni nini. Basi mama Joshua akaambia Joshua anipeleke hospitali kwa ajili ya vipimo. Tulienda hospitali ila watoto tukawacha nyumbani. Basi nikatulia na kupata majibu. Hofu yangu kubwa ni kwenye swala la ujauzito. Niliogopa sana kuzingatia watoto wangu bado wadogo sana. Majibu yakaja vile vile kama ninavyoogopa. Ilionyesha kuwa mimi ni mjamzito. Mpenzi msikilizaji, mimi nakusimulia simulizi hii ikiwa nina homa, yani ninaumwa. Ninaumwa hapa, eti ninaumwa. Ninaumwa hapa nilipo, sauti yangu inakwenda kukauka, kifua kimenibana, alafu nina matonsils. Just imagine napitia wakati gani, lakini ninakuletea simulizi hii. Why not usisubscribe? Kwa nini usishare? Utakuwa hujaitendea haki sauti yangu. Utakuwa hujanitendea haki mimi. Kwa hiyo nakuomba usubscribe, ulike na kushare ili unipe mimi moyo ama hamasa ya kukuletea simulizi zingine nyingi na nyingi na nyingi tamu nzuri za kuburudisha na kusisimua. Mimi naamini unaelimika na kuburudika kupitia hizi simulizi. Naam, hii sauti nimepewa kwa ajili ya kukuburudisha wewe ambaye unanisikiliza kwa saizi. Naam, karibu tuendelee. Usitoke kwenye hii channel, bado naendelea na wewe mpaka kieleweke yani. Basi majibu yakaja vile vile kama nilivyokuwa naogopa. Ionyesha kuwa mimi ni mjamzito. Nilijikuta nikiwa kimya tu kwa muda huku uoga ukinishika. Ila Joshua akaingia huku kwa daktari huku akitabasamu na kunisogelea karibu. Alafu akanibusu na kuniambia, asante kwa kurejesha heshima yangu. Nilitulia kimya tu, kisha nikamwangalia Joshua. Joshua akamwangalia daktari na kumwambia, asante sana dokta. Alafu akaniinua kwenye kiti na kutoka na mimi nje, ambapo tulielekea kwenye gari na safari ya nyumbani ikaanza. Muda wote Joshua alikuwa akiendesha gari huku ananiangalia na kutabasamu hadi tunafika nyumbani kwao na kuingia ndani. Mama Joshua alikuwa amekaa tu sebuleni. Basi tulipoingia, Joshua akamwambia mama yake, mama, kuna habari njema sana. Mama yake akamwambia, habari gani? Mama, unamwona Judy hapo? Akamwambia yeye ana mimba yangu. Wow! Mama Joshua aliinuka na kunikumbatia. Hata sikujua kama hii habari ingekuwa njema kwake. Yaani huyu mama alionekana kufurahi sana. Kisha nikawaomba kwenda chumbani kupumzika na wakaniruhusu, ambapo Joshua ndo alionisindikiza chumbani na kuniacha nipumzike huku yeye akirudi kuongea na mama yake. Nilikaa chumbani nikitafakari sana. Niliangalia watoto waliokuwa nao pembeni yangu, kisha nikashika tumbo langu na kusema mwenyewe, nina mimba kweli, ila watoto ni wadogo na hata sijui nitawaleaje mimi. Nikawaza sana baada ya kujifungua itakuwaje na watoto watatu ambao wote bado ni wadogo. Nikawaza sana ila sikuwa na jibu kabisa. Sikuwa na nia ya kupumzika kama nilivyosema, ila nilikuwa na nia ya kuwaza maisha yangu. Sema wakati nawaza nikapitiwa na usingizi mzito sana. Hadi nilishtuliwa na sauti ya mama Joshua alipoingia chumbani kwangu. Kumbe mtoto alikuwa analia, mimi nilikuwa sijui. Nilipatwa na usingizi mkali sana. Basi huyu mama akanisogelea na kusema, pole kwa uchovu Judy, mtoto atakuwa na njaa huyo. Nikamchukua kwa ajili ya kumnyonyesha, ila mama Joshua akasema usijali, tushanunua maziwa mbadala kwa ajili ya mtoto. Nataka uanze sasa kuhifadhi maziwa kwa ajili ya mtoto anayekuja. Mama Joshua alikuwa na chupa ya maziwa kweli, ila alipompatia mwanangu alikataa. Unajua sababu? Hakuzoea. Ila Joshua naye akaingia chumbani na kumwambia mama yake, mama, mwache anyonye ziwa la mama yake. Unajua ziwa la mama ni bora sana kwa mtoto hadi miezi 6 ya kwanza. Haya mengine tutakuwa tunampatia kama ziada, huyu bado ni mdogo.
Ndio kwanza na miezi 3 tu. Kweli kabisa mwanangu alikuwa na miezi 3 tu kwa sasa. Ila mama Joshua akasema wewe ni daktari Joshua, ila mimi ni mama. Nimelea na pia naelewa. Huyu mtoto kwa sasa ana njaa ya kutosha, anatakiwa kupata maziwa ya kutosha. Haya hayawezi kumtosha hayo. Alafu Judy ana mimba nyingine, anatakiwa kumtunza, anatakiwa kutunza chakula pia kwa ajili ya mtoto ajaye. Mimi sikutia neno hapa. Waliongea ila mwishowe niliweza kumnyonyesha mwanangu. Usiku wa leo Joshua hakwenda kazini. Alikuwa pembeni yangu tu huku akinisaidia kulea watoto. Maana hakutaka nihangaike na watoto peke yangu. Hadi nilikuwa namuonea huruma. Asubuhi ndio ilibidi aende kazini, basi nikabaki na watoto kama kawaida. Ila muda mfupi mama Joshua aliniita. Nikamkuta yuko na mdada mmoja hivi. Basi nikamsogelea na kuwasalimia pale ambapo mama Joshua alianza kunitambulisha. Akamwambia, Judy, huyu dada hapa anaitwa Sara. Nimemleta kwa kazi maalum kabisa. Kwa sasa huyu ndo atakayekuwa akihudumia watoto wako. Sitaki uhangaike na hiyo hali uliyokuwa nayo. Maswala ya kukuona na mtoto mgongoni kwa sasa hapana. Nataka utulie. Huyu dada yuko vizuri sana na atawalea watoto wako vizuri tu. Haya, nenda naye chumbani akawaone watoto. Kisha akamwangalia huyu Sara na kumwambia, kama kuna chochote utahitaji kwa ajili ya watoto basi naomba uniambie. Sawa? Nadhani tumeelewana. Ndio tumeelewana mama. Basi ikabidi niende na huyu Sara chumbani kwa ajili ya kumuonyesha watoto ili ajue namna ya kuwahudumia. Kila kinachoendelea kwangu kwa sasa kilikuwa cha kushangaza sana. Sikuwahi kuhisi kama habari ya ujauzito wangu itawapa furaha sana hii familia. Nilikuwa napata huduma zinazotakiwa kwa muda unaotakiwa. Sasa leo hii niliingia jikoni kwa ajili ya kuandaa chai kidogo. Ingawa ilikuwa jioni, humu jikoni nilimkuta Halima, na aliponiona tu alipiga makofi na kusema, yes, naona umefanikiwa. Judy, wewe ni kiboko sana. Naomba niambie mganga wako ni nani? Sijapata kuona msichana mjanja kama wewe katika maisha yangu. Ukaona hapa kitu pekee cha kuwakamata ni kuambia kuwa nina mimba ya Joshua. Nani mwenye uhakika kama mimba ni ya Joshua? Hivi unajisikiaje kwa umri uliokuwa nao tayari utakuwa na watoto watatu wenye baba watatu tofauti? Unajisikiaje? Unajua ni swala la aibu sana na fedhea kwa kweli. Judy, unaaibisha sana. Sijui umewapa nini mpaka wanakuamini kiasi hiki. Unajua mimi nashangaa sana. Sikumjibu kitu. Ila muda kidogo nikamsikia akiongea na simu. Angelina, kama nilivyokuambia wewe rudi tu nyumbani kwenu ujionee mwenyewe. Malkia katafutiwa hadi mdada wa kazi wa kulea watoto wake. Yaani Judy anathaminiwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote yule. Kisha nikamsikia akicheka. Ila sikutaka kumjali kabisa. Nikaendelea na mambo yangu. Baada ya siku mbili ni kweli kabisa Angelina alirudi nyumbani, na muda alorudi alinikuta nakula. Kwa hiyo moja kwa moja alikuja kukaa mezani kwenye kiti na kunitazama, kisha akaniambia, habari yako mama Kijacho? Nikamwangalia kwa uoga kiasi na kumwambia shikamoo Angelina. Akacheka sana kusema mimi ni dada yako Judy. Jamani, mbona makubwa haya? Haya, marhaba. Hivi wewe unamwamkia Joshua mkilala pamoja na kuamka pamoja? Huwa unamwambia shikamoo kaka Joshua au mpenzi Joshua? Nikawa kimya tu kama kawaida yangu. Angelina akaendelea kuongea. Hivi huwa ukibeba hizo mimba huwa unajifikiria kweli mdogo wangu eh? Ndio mdogo wangu, si umeniita dada? Hata hujakosea, mimi ni dada yako. Ila ulijisikiaje siku ya kwanza upomvulia nguo kakaako? Ulijisikiaje wakati Joshua anapapasa mwili wako? Hukuona aibu? Ila wewe huna aibu bwana. Kuuliza swali na hujua jibu. Kama uliweza kumvulia nguo mwanaume wa kwanza ukazaa naye, mwanaume wa pili ukazaa naye, ndio ushinde kwa Joshua? Ila nina uhakika gani sasa? Unaweza sema kuwa nina mimba? Unaweza sema kuwa mimba uliobeba ni mimba ya Joshua eh? Unaweza kunihakikishia kwa hilo? Mara kidogo mama Joshua alitoka chumbani na kuja hapa mezani huku akimwambia Angelina, wow, kumbe umerudi binti yangu bila hata taarifa. Vibaya hivyo Angela mwanangu. Angelina akamsalimia mama yake na kumwambia, nimerudi sababu ya hii taarifa njema. Nimesikia kuwa Judy ana mimba ya Joshua. Hapa mama Joshua naye akakaa kwenye kiti hapa mezani na kusema, Yaani mimi nina furaha sana mwanangu. Ila mama, unaweka gani kuwa mimba ni ya Joshua kweli? Angelina, umeanza sasa? Sio nimeanza mama. Alafu unapenda tu kujitia gharama. Eti umemtafutia dada wa kazi wa kumsaidia kulea watoto. Mimba si amebeba yeye. Kwani wewe unahangaika nini? Kabeba sababu anajua kuwa ataweza kuwalea hao watoto aliwaunganisha kama ngazi. Anazaa kama paka hadi kichefuchefu. Angelina, hebu acha maneno yako. Si wewe ndio ulimuita kaka yako Hanithi? Sasa si wewe ndio ulimuita kaka yako Hanithi? Sasa unaumia nini? Angelina aliinuka na kuelekea chumbani kwake. Basi mama yake akaniambia usijali kitu Judy, endelea kuishi kwa amani tu. Kisha naye akainuka akamfuata mwanae chumbani. Kwa kweli tangu kurudi kwa Angelina hapa nyumbani sikuwa na raha. Sikuwa na raha kabisa. Tena kutokana na maneno aliyokuwa anaongea juu yangu. Usione mama anakuchekea ukahisi anakupenda sana. Anasubiri tu mtoto azaliwe aone hayo mashikolo mageni. Kama mtoto afanana na Joshua ndio maji utaita mama. Sikuwa nikimjibu kitu chochote kile. Watoto watatu kwa baba watatu tofauti, umalaya tu na kusumbua. Unatia kinyaa sana. Hufai hata kidogo. Yaani wewe ukifa huko motoni uwe na moto wa peke yako. Uungue hadi usikie utamu. Mtoto mdogo ila unatembea na majanaba ya wanaume tofauti tofauti. Sikuwa na majibu kabisa, ila nilikuwa najihisi vibaya sana na sikupenda kumwambia Joshua kuhusu haya maneno ya dada yake. Maana sikutaka gombana na dada yake kama kipindi kile. Siku ya leo nilikuwa nimepumzika chumbani huku nikiwa na mawazo yangu tu ya hapa na pale. Mara mlango ukafunguliwa na aliyeingia alikuwa ni Angelina. Nilikaa kwa haraka maana najua wazi hajaja hapa kwa mema. Basi akaniambia kuna mgeni yuko sebleni, fanya haraka ukaongee naye. Nilishangaa, ila kwa haraka nilihisi ni mama wa kambo kaja nyumbani kwa Joshua. Nikaogopa, ikabidi nimtumie message kwa Joshua ili hata kama mama wa kambo akileta shida basi Joshua awe anatambua. Nikiwa bado nimekaa tu kitandani, hata kwenda sebuleni nikaogopa. Ila Angelina alikuja tena na kunishika mkono kwa nguvu huku akisema, mgeni wako anakusubiri, unajifanya kuniuliza mjinga wewe. Angelina alinifikisha sebuleni. Nilishangaa sana kuona mgeni mwenyewe alikuwa ni Jimmy, yani yule bosi wa kisura. Mpenzi msikilizaji, simulizi inaelekea mwishoni lakini bado inazidi kunoga. Nini kiliendelea? Kipi kitakuwa? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Tuombeane dua ili nipate kukuletea mwendelezo, upate kuelimika na kuburudika.